Up guys, welcome back to Van TV Media guys. Kama unavyokumbuka ile story yenye inaendelea Mombasa 001, whereby ile kitendo iliweza kufanyika pale kwa Bruce. Kuna sauti imekuwa leaked pale, Daddy Sonko 001 ameweza kueleza jinsi waliweza kufanya hicho kitendo. This is the clip yenye iliweza kuleak pale. Tuweze kusikiza alikuwa anasema nini.
Lakini mimi ndo nikamwambia ndugu zangu, tulia asifanyiwe hivyo. Wacha fanywe hivi hivi chini ya kiuni ndio siku nyingine atakoma.
Lakini mmempasua vibaya nyinyi.
Ambasuliwa
Huko mkunduni huko amfunywa vibaya.
Huyu jamaa na bonge la MKO nakwambia huyu mteja.
Kuna ushoga wewe.
Wala huyu mteja na bonge la MKO nakwambia amembukua, ambukuliwa, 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 kutoka sasa hivi ambukuliwa sehemu yoyote. Yule mteja alivyosema, huyu mambo yake kutoka kitambo ataruka chini. Ah, naumia.
Una ushoga sasa ungeaje?
Wala kesho nakwambia nitakwambia tuonane pale alafu nikuonyeshe hiyo video yenyewe.
Wewe usitume mahali hiyo. Wewe labda unione tu.
Video mimi kila mtu nimemkataza asitume popote mpaka wakakataza mpaka na yule bosi mwingine alitutuma.
Oh. Asitume unajua sija mkau.
Nimeona vijana kutoka Mombasa leo wananipigia simu, wananiambia tutakukujia. My friend, mimi naitwa Nuru Okanga na mimi ni Mluhya original. Ile chakula mimi nakulanga, matako yangu haiwezi funguka, haiwezi hata upake ng'ombe yezi enda. Mimi nataka nionye hao vijana juu wameniambia, gavana amewaambia huyu kijana wa Nairobi mchungane na yeye, kujeni, kujeni kama nyinyi ni wanaume, kujeni Jacaranda hapa hapa. Kama uko na makende mbili, kuja Jacaranda. Kama gavana amefanya makosa, semeni amefanya makosa, na lazima gavana aambiwe umefanya makosa. Ukiona mimi Nuru Okanga naongea, naongea nikiwa na uchungu. Si jambo la kawaida kukula mwanaume nyuma mpaka ajikojolee, alafu wewe unachukua simu yako unanipigia ati unanitisha ati gavana ametoa oda tu mnikujie. You are stupid. Gavana wa Mombasa, useless. Mimi sikubembelezi. Kama unanilisha hiyo chakula wacha, sitaki chakula yako, but ukweli mimi nitakwambia ukweli. Hauwezi anza kuthreaten vijana ati unafanya hivyo ndio uharibu Mombasa, vijana wakuogope. Mimi am not fearing you, sikuogopi. Hakuna mtu ananilisha, hakuna gavana siku moja wa Mombasa amesimamia nyumba yangu. Mimi nakwambia ukweli, hata kama huko Azimio, hiyo ni chama, but makosa ni makosa. Kama ulituma hao vijana, na mimi nataka niambie DCI na wale ambao mashirika imesimamia kutetea haki za wanadamu ama haki za Wakenya, gavana asomaniwe kwa ofisi, aitwe Senate, aulizwe maswali, kwa nini huyu kijana alipigwa maji? Kijana amesema after kupigwa maji, gavana alipiga simu akatuma 10,000 ya lunch ya sapa mtu, kwa sababu amefanya kazi ya kunyorosha mwingine kwa matako. Gavana anafurahia ukikulwa kwa matako. Gavana mzima wa Mombasa. Unaona, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie watu wa Mombasa, nataka niambie watu wa Mombasa, inaanzanga hivyo, unakuta hiyo spirit imesambaa, wanaume wanaanza kulana nyuma kwa nyumba, wanawake wa Mombasa hawataoleka. Huwezi kuwa mtu normal kama wewe governor, mtu amekuongelesha vibaya, shika mtu venye Ruto ananishikanga, tukutane kotini. Kotini it is the best, sheria ichukue mkondo wake. Lakini ukinunua vijana kukula kijana mwingine nyuma, huyo kijana already haezi zaa. Na sisi kama vijana wa Kenya tumenyamaza, ati tusiongee kwa sababu Abdulswamad ni governor. For which purpose? Wewe ni governor na nyumba yako na Mombasa, na ukifanya makosa kubali ni makosa. Tuma hao vijana umesema nikujie, mimi am ready.
Niko ready kupambana na nyinyi. Kama uongozi ya Mombasa itakuwa hivyo, niko tayari kukabiliana na nyinyi. Mimi nakula nduma, nakula viazi, nakula ugali ya wimbi na mapera. Mimi sikula avocado, itaingia aje?